Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Jamani, ni vizuri sana na ni rahisi sana mtu kuwa mzuri na kuwa mrembo pale ambapo anakuwa amekusudia. Kwa sababu viko sababu nyingi na viko vitu ambavyo vinaweza vikamwezesha mtu akawa mrembo, hata kama ana makunyanzi, hata kama ana madoa, hata kama ana kasoro yoyote ile usoni au katika ngozi yoyote ya mwili, inawezekana kabisa. Angalia kitu ambacho tunaweza tukaenda kufanya leo. Cha kwanza, chukua sufuria yako ambayo umeiandaa kwa ajili ya kutengenezea vipodozi kama hivi ambavyo tunaanza kuvitengeneza. Sufuria ambayo itakuwa ni nzuri, safi. Mimi nina sufuria yangu ambayo maalum kwa ajili ya vitu kama hivi. Kwa hivyo baada ya kuweka sufuria yako ambayo ni safi kabisa, umeiosha, umeisafisha, umeikausha, kitu cha kwanza unachotakiwa kuchukua ili uweze kuwa mrembo, ili uweze kuwa soft, ili uweze kuwa unavutia hata mbele za watu na wewe mwenyewe ukajisikia kujiamini, chukua mbegu hizi hapa. Kuna mbegu hizi hapa, kama umewahi kuziona ama hujawahi kuziona, unaweza ukazipata katika sokoni ama maduka yoyote yale ya vitu kama hivi. Unaweza ukapata hizi mbegu, zinaitwa Flaxseed. Unaweza ukazipata popote, zipo zinauzwa hasa hasa sokoni. Flaxseed ni nzuri sana kwa ajili ya yani zina virutubisho vingi sana, zinaweza zikafanya ngozi ikawa iko soft, inaweza zikaondoa makunyanzi, inaweza zikaondoa weusi. Kwanza utakapokuwa unapaka tu hivi vitu, utaona kabisa matokeo, unaanza kuyaona kabisa. Hata ule weusi ambao unakuwepo unaondoka. Hata ile namna yote ya kasoro yote katika ngozi, unaona kabisa matokeo yanaanza kuwa mazuri, ngozi inaanza kuwa laini. Kwa hivyo basi, utachukua kijiko kimoja cha hizi mbegu za Flaxseed. Inatosha kabisa pale ambapo utaweka kwenye sufuria yako. Utaweka kijiko kimoja kilichojaa vizuri. Mimi ninakuonyesha hivi kama mfano tu. Kwa hivyo wewe utachukua kijiko kimoja cha Flaxseed kilichojaa vizuri, utaweka katika sufuria yako ambayo umeiandaa. Na baada ya kuweka katika sufuria yako, utachukua maji kiasi cha kikombe kimoja kidogo cha chai, kile kikombe cha chai, utamimina maji katika hizo mbegu za Flaxseed. Maji hayo ambayo yatatosha kiasi tu, unaweza ukakadiria tu kiasi ambacho kitaweza kikachemsha hizo mbegu. Ina maana hayo maji hayo yamepita kidogo hizo mbegu kama hivi. Kwa hivyo baada ya kuweka maji katika mbegu zako, hakikisha mbegu zote zimeloa vizuri, isiwepo tu zile za kuelea. Hakikisha zimeloa vizuri kama hivi ambavyo nimetikisa tikisa hivi kidogo. Baada ya hapo, kinachofuatia unatakiwa uende ukazichemshe hizo mbegu sasa kwenye jiko. Washa jiko lako vizuri, weka hiyo sufuria yako, funika vizuri, anza kuchemsha. Hakikisha unazichemsha mpaka zinaiva vizuri, na zinapokuwa zinaanza kuchemka zitaonyesha hali fulani ya uzito, ile inakuwa kama jelly fulani ambayo itakuwa inajitengeneza kutokana na hizo mbegu. Kwa hivyo wewe endelea kuchemsha mpaka pale ambapo unaona kabisa hii isiungue na wala yasiishe kabisa maji. Chemsha tu pale ambapo unaona tayari imeanza kuwa na jeri kidogo, basi utatoa ule mchanganyiko wako. Hii Flaxseed ni muhimu sana. Yaani utakapotumia hii utaniletea mrejesho mzuri. Yaani hata kama ukitumia hii yenyewe tu peke yake utaona matokeo mazuri. Lakini ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi, tutaongeza na vitu vingine ambavyo ni vya muhimu. Kwa hiyo endelea kufuatilia video hii mpaka mwishoni. Kwa hivyo sasa, baada ya kuchemsha Flaxseed zetu, unachukua bakuli yako ambayo umeiandaa kwa ajili ya kazi hiyo. Hiyo bakuli iwe safi, kavu, halafu utachukua zile Flaxseed unaweka na chujio pale, unaanza kuchuja. Unachuja ili uweze kupata ile jeri sasa ambayo imepatikana na zile mbegu za Flaxseed. Jeri yetu tuliyoipata ndio hiyo, na baada ya hapo tutaongeza limao, juisi ya limao au ndimu. Kwa hivyo hii hapa inatosha kabisa katika mchanganyiko huu mdogo ambao nimeuonyesha kama mfano tu kwa ajili ya kupaka usoni peke yake. Ninaweka juisi ya limao hiyo kidogo, alafu nakoroga vizuri. Koroga vizuri kiasi kwamba uone kabisa imechanganyikana vizuri mchanganyiko wako. Utakoroga mpaka pale ambapo unaona kabisa ile jeli imechanganyikana vizuri na mchanganyiko wako. Kwa hivyo utaendelea kukoroga kama hivyo, alafu ikiwa tayari unaweka pembeni.
Haya, baada ya hapo sasa utaongeza rose water. Tutaweka rose water kijiko kimoja cha rose water tena, kiasi kidogo tu cha rose water unachanganya katika mchanganyiko wako. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumeweka jeli yetu ile ya flaxseed, tumeweka na juisi ya limao pamoja na rose water. Inatosha kiasi, kwa kiasi kidogo hapa nimekadiria tu kiasi kidogo kutokana na mchanganyiko wangu kuwa mdogo. Kwa hivyo nimeongeza kwa jinsi hiyo. Huu mchanganyiko ni mzuri sana. Baada ya hapa utaweka kidonge kimoja cha vitamini E. Kuna aina mbalimbali za vidonge jamani, umeona kama unavyoona kuna vya rangi hiyo ya njano, kuna vya rangi ya goldi na kuna vya rangi ya pinki. Vyote ni vizuri na vyote ni vya vitamini E. Ingawa wengine wanashauri ni nzuri zaidi ni hii rangi ya goldi. Kwa hivyo vyovyote tu utakavyovipata bado ni nzuri. Kwa hivyo utachukua kidonge kimoja, utakata kwenye sehemu hii ya juu ya kidonge, halafu utamiminia vile vimafuta vyake katika mchanganyiko wako. Kwa hivyo utakuwa tayari umeshachanganya vitamini E kama hivi nilivyofanya. Vitamini E imeongezwa hapa. Hii inafanya uso wako rangi nani, ngozi ya uso inakuwa soft sana, inakuwa soft laini, yani hata ukiangalia unakuwa na mtazamo mzuri. Kwa hivyo hii ikichanganyikana pamoja na jeri yako ile, tayari uso wako unaanza kuvutia na mwenyewe utajipenda. Yani jinsi ambavyo utakuwa unapaka hivi mara kwa mara, utafika mahali utajipenda na utafurahi na utaniletea mrejesho mzuri. Kwa hivyo unakoroga mchanganyiko wako ile jeri pamoja na juisi ya limao ile ambayo itakusaidia hata kama mtu ana chunusi au vipele au ana tatizo lolote, ile juisi ya limao inasaidia kukausha vile vipele vya katika ngozi. Halafu umechanganya tena na vitamini E ambayo pia inasaidia kufanya ngozi iwe soft. Kwa hivyo unaendelea kukoroga mchanganyiko wako, na baada ya hapo unaenda kuosha uso wako vizuri kwa sabuni ambayo sio kali sana ya chemicals, unaukausha vizuri. Alafu baada ya kukausha unachukua sasa huu mchanganyiko wako unaanza kupaka. Unapaka kama vile nilivyokuwa napaka mimi mkononi, unapaka kama unasugua fulani hivi. Unapaka, unapaka, unapaka mpaka ukimaliza unaacha kwa dakika 15 au 20 au nusu saa.
Na kisha unakwenda.
Kwenda kunawa ama unaoga kabisa uso wako, halafu unaenda kupaka nani yoyote, mafuta yoyote ambayo unapenda, ama unaweza ukaacha usipake mafuta kabisa, ila usinawe na sabuni. Unapokuwa umeenda kunawa baada ya kuondoa mchanganyiko wako usoni, usinawe na sabuni, acha tu hivyo hivyo. Na ukiweza pia unaweza ukapaka hiyo ukalala nayo usiku mpaka asubuhi, ndio ukaja ukanawa uso, nayo inakuwa ni nzuri zaidi zaidi sana. Basi hii ni njia nzuri ambayo itakufanya uwe mrembo, utakuwa mrembo, sura yako inakuwa nyororo, uso wako, ngozi ya uso inakuwa ni laini softi, alafu inakuwa ni nzuri, yani na mtazamo mzuri, na ule weusi ambao unakuta kuna weusi labda ukuungua na jua, wote unatoweka kutokana na ile jeri ya flaxseed. Basi nakushukuru kwa kuangalia mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, naomba bonyeza mahali palipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika hiyo simu yako, na kisha baada ya hapo itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele ambayo itaweza kukuwezesha wewe kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila siku. Nitakapokuwa nikirusha video utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imerushwa. Kwa hiyo unakuja unaangalia. Naomba share kwa rafiki zako na ndugu zako na wote unaowapenda waangalie video hizi ili waweze kufaidika nazo. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.